Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Hawanga oye! Ninaitwa Israeli Mwada, natokea kata hii ya Kidegembye, kijiji cha Image, na mimi ni katibu mbunge kama alivyosema mwenzangu. Mheshimiwa mbunge, niombe angalau nitumie dakika moja kusema mambo machache kwa ruhusa yako. Mheshimiwa mbunge, ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Hawanga, nataka niwaambie sisi wananchi wa kata hii ya Kidegembye tumependwa na mbunge kuliko kata nyingine zote. Naomba tupige makofi mengi sana. Ninaposema hivi, ninyi mnaweza kuwa mashahidi. Yako mambo yanafanyika kwenye kata hii ya Kidegembye yaliyo makubwa ambayo mahali pengine wakitafuta hayapo kabisa. Kata hii tumependelewa sana sana. Na Mheshimiwa mbunge, naomba nitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru sana wewe kwa kutujali sisi wananchi wa kijiji cha Hawanga, hususan kata ya Kidegembye. Tumepokea miradi mikubwa haijawahi kutokea tangu tawala zote zilizopita katika kata hii ya Kidegembye. Makofi mengi sana. Kata hii ya Kidegembye peke yake tumepokea pesa zenye mgawanyiko zaidi ya bilioni 1,150,000,000 na kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya kata yetu. Makofi mengi sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema, pesa hizi zimegawanyika katika miradi mbalimbali. Tumepokea pesa zaidi ya bilioni 950 kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Jembe letu, pambanaji wetu, Mheshimiwa mbunge ndiye aliyezileta zile fedha, na sasa mnaona ujenzi unaendelea pale Kidegembye. Makofi mengi sana kwake. Lakini tumepokea pesa, ndugu zangu, ninyi mnafahamu, kwenye miradi ya elimu pale Kidegembye tumepokea zaidi ya milioni 40. Mheshimiwa mbunge ametusaidia sisi wanakata ya Kidegembye ili tutoke kwenye hatua moja twende kwenye hatua nyingine. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana wewe pia. Pale Image tumepokea pesa zaidi ya milioni 53,200,000. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa unaendelea, lakini pia ujenzi wa matundu ya choo unaendelea pale Image zaidi ya milioni 13,200,000, ujenzi wa vyoo, lakini milioni 40 kwa ajili ya vyumba viwili vya madarasa pale Image vinaendelea. Ndugu zangu, tumepokea fedha pia kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma sekondari pale Kidegembye. Zaidi ya milioni 30 zimeanza kufanya kazi pale. Hii yote ni kwa sababu mbunge wetu tuliye naye ni makini na anatujali wananchi wa Kidegembye. Naomba tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru sana wewe, kwa sababu hata Hawanga pia na yenyewe nayo umeikumbuka. Kama alivyosema kwenye taarifa yako, mambo yanaendelea kwenye zahanati. Tunaamini ni jitihada zako na msukumo mkubwa ambao wewe binafsi umejaribu kupushi ili zahanati hii ya Hawanga iweze kukamilika mara moja na wananchi hao waanze kutibiwa kwenye zahanati hiyo. Naomba tupige makofi mengi sana. Lakini pia hizi milioni 40 za pale shule ya msingi Kidegembye zilikuwa ni zile za hatua ya kwanza. Juzi ulipoenda bungeni tumepokea tena fedha zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa shule tena pale Kidegembye. Wananchi, mambo yetu kwenye kata hii sisi ni bambamu, hujapata kuona. Nataka niwaambie wananchi, hata kama hamshangilii, naomba mshangilie. Nimesema kama nilivyosema, Haijawahi kutokea, na sisi hapa tutakuwa mashahidi. Barabara hii ya kwenda kule Idunda inakwenda kuimarishwa. Haya yote ni kwa sababu tunaye mbunge anayejua shida za wananchi. Naomba sana niwaombe ndugu zangu wananchi wa Hawanga, lakini ninyi pia mmepata nafasi ya upendeleo. Katibu wa mbunge ninatoka hapa Kidegembye, si ndio? Ninatoka hapa Kidegembye, si ndio? Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana kwa kutujali wana Kidegembye.
Nakushukuru sana katibu.
Tunayo mambo mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya kwamba tu muda hautoshi, tungeweza kueleza mengi sana, lakini mahali pengine tulipopita na katika jimbo hili tunafunga ziara hapa Hawanga, sehemu zote wananchi wanasema mbunge anatosha na chenji inabaki. Hawanga tunasemaje?
Anatosha!
Hawanga tunasemaje?
Anatosha!
Anatosha hatoshi?
Anatosha!
Naomba sana waheshimiwa wananchi wa Hawanga tumuunge mkono mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Kidegembye, Mheshimiwa Majuto Mponzi, lakini tumuunge mkono mheshimiwa mbunge na chama chetu cha Mapinduzi kwa ajili ya kusukuma agenda mbele za maendeleo ndani ya kata yetu, lakini kijiji chetu cha Hawanga. Na hapa amesimama ni jembe letu na mbunge wetu. Tunaamini kwenye maelezo yake au kwenye hotuba yake atakayosema hapa, na sisi tutapata neema. Naomba tupige makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana kwa, lakini nikupe pole kwa sababu ulitumia muda mrefu na huu mkutano sio wa kwangu, niombe radhi sana, lakini wananchi hawa kwa kweli wanakupenda, ndio maana wako hapa tangu saa 8. Hii nyomo unayoiona hii iko hapa tangu saa 8. Nilikuwa nikipigiwa simu, mbunge ameahirisha au namna gani? Nikamwambia hapana,